Now, two human rights groups, Haki Africa and Haki na Usawa organization, now want the current of illegally erected buildings being witnessed in Nairobi to be extended to the coastal counties, and they say especially Mombasa, which has about 2,000 illegal structures. Here now is our coast reporter Tobias Chanji with more details.
Quoting the famous but unimplemented Ndung'u report, Haki Africa says that more than 2,000 structures have been illegally put up on beaches, fish landing sites, road reserves, and in some instances, areas that were earmarked for public toilets.
Tunataka zile tingatinga ambazo hivi sasa zinaendelea na kazi ya kubomoa yale majumba ambayo yamejengwa katika ardhi ya wananchi, yale majumba ambayo yanazuia maji. Zile tingatinga zikimaliza kazi yake kule Nairobi, tunataka zije hapa Mombasa, zianze ile kazi ya kubomoa bomoa kwa wale wote ambao wamenyakua ardhi ya umma na wanaleta hasara kubwa.
They are now calling on the president to direct the relevant authorities to immediately start the process of demolishing them. Apart from erecting five-star hotels that denies the public access to the beach, they said some of them have been the cause of perennial flooding in the coastal city of Mombasa.
Rais pamoja na Nurdin Haji, lengo lao sio tu kutumikia Nairobi, lakini ni kutumikia nchi nzima. Tuko na wasiwasi, tulikuwa na kitu hapa Mwembe Tayari, Mwembe Kuku, mnaona pale kuna sasa majumba kadhaa yamejengwa pale. Kulikuwa na public toilet hapa karibu na Makadara.
Failure to start the process, the pressure group said they will have to initiate other avenues, even as they called for the process to be done in a humane manner.
Na ikiwa jambo hilo halitofanyika, basi sisi tuna haki kama shirika la utetezi wa haki za binadamu kufika mahakamani na kupeleka stakabadhi zetu na ripoti zetu za uchunguzi na kutaka nafasi hizi ziweze kuondolewa yale majumba haraka iwezekanavyo.
Hata katika utendakazi huo wakati unapokuwa unafanyika, kitu tungependa kusisitiza ama tungependa kutoa ushauri ni kwamba idumishwe na tusikiuke haki za kibinadamu. Tuhakikishe kuwa wakati tunaifanya hii ni kazi, wale ambao kwamba wanaishi katika haya majengo wamejulishwa kwa muda mwafaka. Kama kuna mali yoyote ambao wanafaa wayatoe, basi wayatoe kwa muda ambao kwamba unastahiki. Vile vile pia tuhakikishe mtu yoyote asiumizwe wala mtu asipoteze maisha yake ama bidhaa zake ambazo kwamba ni za muhimu zaidi.
It is now a matter of wait and see if the government will have heed calls to demolish the 2,000 structures. Tobias Chanji,